Si vibaya kuwa na wake wawili, si vibaya kuwa na wake watatu, si vibaya kuwa na wake wanne, lakini uangalie vizuri, sio unaoa tu kwa kushawishika. Kama uwezi kaa na huyo huyo mmoja. Ana unaweza kuoa wake wawili, watatu mpaka wanne, alafu baadaye watu wakakusaidia. Hawakusaidii kitu kingine, watakusaidia kumpeleka hospitali. Hatari sana, anaweza akaumwa hivi. Unatakiwa uwe na nguvu ya kumbeba kumpeleka hospitali. Kama una nguvu sasa unamuoa wa nini? Watu watakusaidia kumpeleka hospitali. Na kwa hiyo watukufu wa Islamu, mimi nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana wake zetu kuwakumbusha jambo la Mwenyezi Mungu. Tuwakumbushe jambo la Mwenyezi Mungu, kuwa Mwenyezi Mungu yupo na anatakiwa aabudiwe. Tena tuwakumbushe kwa lugha nzuri, wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Tutumie lugha nzuri katika kuwafikishia ujumbe wake zetu. Mathalan, unaweza kumuuliza mke wangu, toka mwaka ule wa 85 nilipokuoa, matiti yako yalikuwaje? Yalikuwa yamesimama. Sasa hivi yakoje? Yameinama. Yanaswali matiti wewe mwenyewe lini? Yanatangulia kuswali matiti, wewe mwenyewe bado hujaswali. Lakini ukimwambia mimi sikai na makafiri, mijitu isiyoswali imelaaniwa, atakwambia mume wangu, hiyo siku ya kiyama ikifika, ukiniona mimi nasogea katika mlango wa pepo yako, funga pepo yako nisiingie, kwa sababu umeongea maneno ya kifedhuli na yeye anakujibu maneno ya kifedhuli. Kama alivyosema ndugu yangu pale, lugha nzuri humtoa nyoka pangoni.